Tulikuwa na idadi fulani ya shule, idadi fulani ya vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya elimu ya kati. Kwa kweli tumekuwa na ongezeko ambalo limeweza kusaidia kuongeza miundombinu ya kupatikana kwa elimu tuliyoitarajia katika hiyo dira ya 2025. Swali ambalo tumebaki nalo ni ule ubora wenyewe wa elimu yenyewe. Katika jitihada hizo ambazo tulizifanya za kuanzisha hata sekondari, mpaka tukaona hizo tunasema sekondari za kata zikawepo kwa wingi, tukabaki na changamoto ya kwamba je, tunachokipata ni kilicho bora au sio bora. Tukabaki na changamoto kama vile idadi ya walimu kutotosheleza, hususan katika masomo ya sayansi na hisabati. Hayo yakabaki kuwa changamoto ambayo tunaweza tukazibeba katika dira inayokuja.
Kwa hiyo kwa upande wa fursa, kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu utakuta tofauti na zamani, kila kata sasa hivi ina shule ya sekondari na kila kijiji, kila kitongoji, pengine sasa hivi tunaelekea kwenye kila kijiji. Kwa hiyo kwa upande wa fursa zilizotengenezwa, wanafunzi wengi wanakwenda mashuleni.
Sasa hivi yale malengo tuliojiwekea kuandikisha watoto darasa la kwanza tumeshayavuka kabisa na tunafanya vizuri sana. Na moja kati ya mambo ambayo yalipelekea ni baada ya Mheshimiwa Rais kufuta kabisa tozo zote katika shule, lakini sio hivyo tu, na kuongeza hela nyingi, unaona hela za uviko, madarasa yakajengwa kweli kweli, ile ikapelekea ongezeko kubwa sana la watoto kwenye darasa la kwanza. Kwa hiyo tukafanya vizuri sana kama nchi.
Nadhani kuna mambo mazuri ambayo yametendwa kabisa kutokana na implementation hii, na tunaamini kwamba huko tunakokwenda, tunapojiandaa sasa na review, na wadau wote watahusishwa ili kuhakikisha kwamba pale ambapo palionekana pana kasoro, basi panaweza pakawekwa vizuri, ili tunapokwenda tuende kwa pamoja, maana dira hii ni ya Watanzania wote.